Nipe, nipe, nipe.
Nipe.
Nipe, nipe, nipe.
Nipe.
To be or not to be.
To be.
To be or not to be.
To be.
Who are we?
The bees.
Who are we?
The bees.
What do we do?
We sing, we sing, we sing.
Why?
We don't know.
Nice one.
Naam, karibu sana, ni wakati mwingine wa Dunda Dunda. Beatrice njoo hapa. Beatrice Wanja ndio mpiga picha wa Kabati Youth. Beatrice, labda kwa dakika moja tu tuambie msimu ulikuwa vipi, umewafuata karibu season nzima, sio? Ndio, tuambie kazi yako ilikuwa vipi msimu wote. Kumbuka kwamba sasa wanaenda NSL. Unafikiri kwamba ulichangia?
Nilichangia sana kuwauza kwa social media na imekuwa season poa na tuna anticipate season itakuwa poa NSL.
Labda mchango wako haswa unaweza sema kwamba uliwasaidiaje hawa vijana na NSL unapanga sasa kufanya nini?
Kuwapiga picha, kuchukua video, ku make sure wako huko mtandaoni, kuwatengenezea poster na visibility yani.
So kazi yako basically ina entail ku make sure wanaonekana katika mtandao, sio? Na mafans pia wakicomplain unajibu?
Tunajibu, tuna address issues zote.
Issue zote, sio?
Yeah.
Kwa hivyo vile walishinda, congratulations zilikuwa mingi sana.
Zilikuwa mingi sana across social media zote na tulifurahi.
Asante sana Beatrice. Labda unaweza sema jambo moja kwa mafans wa Kabati na wale ambao wanakutazama?
Naweza sema asanti kwa kutusupport na kwa kuwa na sisi hiyo season yote, na tuna hope pia NSL mtakuwa na sisi.
Okay. Asante sana Beatrice, sio kila laheri katika timu.
Mashabiki wanasema wanataka kuona jinsi anavyopiga picha. Wanasema wanasema wanataka kuona jinsi anavyopiga picha.
Haya. Hata sisi sio?
Naona.
We go, twende twende coaches, twende coaches. Twende.
Nipe, nipe, nipe.
Nipe.
Nipe, nipe, nipe.
Nipe.
To be or not to be.
To be.
To be or not to be.
To be.
Who are we?
The bees.
Who are we?
The bees.
What do we do?
We sting, we sting, we sting.
Why?
We don't know.
Yes, of course.
Aha. Asante sana Beatrice, asante sana pia kwa kujiunga na sisi. Nadhani kwamba tunaweza take position, sio? Aha, ni makala mengine safi sana na tuko na Kabati Youth. Bila introduction, kama tujasema mengi sana, kumbuka hawa ndio mabingwa wa Zone A, ile ligi ya Division 1. Kwa hivyo msimu ujao, msimu kesho wanakuwa katika NSL. Asante sana, karibuni Kabati Youth na hongera tena, sio, kwa kazi nzuri. Jasho limelipa, sio? Aha. Leo tupo na Zimba na Jaco Sylvester katika safu ya uchambuzi. Mimi naitwa Bernardo Kumu, karibu sana. Naam, Zimba mengi ambayo tutazungumzia hii leo, mojawapo ni ligi kuu, sio?
Bana.
Na zimesalia mechi ngapi? Mbili tu.
Mbili tu.
Kuangalia labda matokeo ya mwisho wa juma yalikushangaza?
Sofapaka na Tusker. Lakini kabla niingie hapo, lazima niwe mwazi kabisa kwa sababu lazima mashabiki nao waelewe kwamba mimi leo nipo kazini licha ya kwamba niko na Kabati Youth. Support yangu huwa ni ya Bumbani sana na wanajua sana hawa jamaa kwamba Bumbani ndio moto wa kuotea mbali, sio? Tuweza kuwapiga away bao 2-1, sio? Alafu wakaja nyumbani nyumba sita wakatupiga bao 2 bila jawabu. Lakini shabiki wa Bumbani, elewa kwamba leo nipo kazini, kwa hivyo mtaniruhusu niweze kucheka na hawa jamaa.
Aha. Jacoyo, labda jambo moja kwa Kabati.
Naam. Sio moja, naweza kusema pengine mawili. Kwanza unajua kazi ambayo wamefanya ni kazi nzuri, wamejituma na nikiwaona naona ni yani yanki yanki Tanzania kule tunaita dogo dogo wao, unaona? Kwa hivyo wamefanya kazi nzuri, na sasa pale ambapo wanakwenda katika hiyo ligi nyingine, Waswahili wanakuambia pale si lele mama, pale si masiara, lazima mjikaze vipi? Kisabuni.
Kisabuni.
Wanasema unajikaza kisabuni ndio mtapata matokeo mema na bora.
Naam, na labda introduction ni muhimu sana, sio? Upande wangu wa kushoto nipo na coach Joe Mungai ambaye alikuwa kileleni alikuwa usukani wakati timu hiyo ilipokuwa iking'ang'ana katika Division 1, na vile vile pia aliweza kufanya kazi nzuri sana kuwasaidia kupanda katika NSL msimu ujao.
Bila shaka.
Kisha Dennis Ndongo ambaye ni winga, alikuwa na mabao 5 msimu uliopita, kwa hivyo mchango wake unaweza, kila mtu anaweza kaona mchango wake, na niko na fan sugu hapa ambaye ni Paul Mwangi. Paul Mwangi, kwa hivyo uliattend game zote zote, home and away, sio? Asante sana. Alafu Amos Odhiambo ambaye ni defender wa klabu hii. Asanteni sana kwa mara nyingine, sio?
Asante.
Karibu. Alafu sasa
Zimba.
Zimba, swali langu la kwanza sasa nipe jibu baada ya kusema kwamba Bumbani, lakini Bumbani watapanda kweli?
Bumbani kwa sasa hivi wanashikilia nafasi ya pili. Walikuwa na Na kesi ambayo ilikuwa wanaweza kuihandle ambayo ilikuwa dhidi ya Marafiki kwanza.
Ya Zetech na
Inaweza wakaweza kupata zile alama mbili, mabao mawili, alafu mechi yao ya mwisho ambayo ilikuwa wanatarajia matokeo mazuri kwamba waliweza kupigwa goli moja, alafu Zetech wakaweza kupigwa na Ruiru magoli 4. Ikawa sasa kuna afueni ya magoli, alama 48 48, lakini Bumbani wakawa wamezidi kwa mabao 9, wale wengine walikuwa na mabao 6 Zetech. Lakini nimesikia bado pia wana kesi ambayo na ni maombi yangu kwamba ile kesi FKF acheni na kesi. Acheni na kesi, twende playoff. Bumbani aende playoff kwa sababu moja ama nyingine pia SS Assad kuna nafasi finyu sana wao kuweza kusalia kwenye NSL. Kwa hiyo tukipata panga kule basi huku nao tumepewa ngazi ya kuweza kupanda katika playoff. Naam.
Naam, kwa tuangazie ya leo FKF Premier League, matokeo ya juma lililopita labda yalikuwa vipi? Tusker miongoni mwa, unajua ukiwa kwa pale unawania title tena unapiga mabao kama yale kidogo watu wana maswali, sio?
Ni kitu cha kushangaza pia, mbali na maswali, ni kitu cha kushangaza kwa sababu katika ile mechi kabla hizi mechi kupigwa, ilikuwa mechi nadhani ya must win kwa Tusker, kwa sababu ukiangalia katika ile jedwali, Police, Tusker, Gor, sikutarajia matokeo yale, lakini ugenini Tusker kuweza kupigwa magoli yale nilikosa hata ile nafasi ya kuweza kusema kwamba naweza kuichambua hii mechi kutoka hapa. Magoli 4 kipindi cha kwanza Tusker. Mpaka sasa hivi bado najaribu kujiuliza maswali, ni wapi kulienda fyongo.
Hutokea.
Jos, labda wakati huo Tusker haikuwa na nafasi ya kuteleza, sio?
Tusker ilikuwa na nafasi ya kuteleza, lakini unaona tuseme katika misimu miwili iliyopita utaona kwamba timu ya Tusker pia jinsi ambavyo imekuwa ikicheza na sio jinsi ile Tusker ambayo ilikuwa inacheza labda misimu mitatu minne ilikuwa iliyopita. Na nafikiria pia labda katika ule usajili wa wachezaji wapya katika timu hiyo bado wale wachezaji hawajaelewana zaidi. Kwa hivyo nafikiria wachezaji watakapokuwa wameelewana itabidi sasa matokeo yao yatakuwa ni bora zaidi. Lakini jinsi ambavyo wanasema Zimba kwamba Tusker chabangwa mbele mabao 4 katika kipindi cha kwanza, kusema kweli sio jambo ambalo lilikuwa lina tarajiwa, lakini katika mpira Waswahili wanakuambia kwamba mpira ni mviringo, mpira hudunda na wakati wowote linaweza katokea. Unajua timu moja inaweza kapata nafasi 5 wakakosa kufunga hata bao moja, na timu nyingine ikapata nafasi 2 wakazitumia zote zile mbili, kwa hivyo kafunga mabao mawili.
Alafu Jacoyo, kitu ambacho kushangaza ni kwamba ukiangalia Sofapaka na Tusker na ukiweka kwenye mizani, nadhani kwamba Tusker ina uzoefu wa kuweza kuhimili ile pressure ambayo walikuwa nayo katika mechi ile.
Ndio.
Lakini ilikuwa wazi kwamba Tusker hakuwepo kwenye mchezo, safu yote ya ulinzi. Alafu ilikuwa Sofapaka walienda kwenye mchezo huu wakiwa ni wanasema underdogs, kwa sababu hawakucheza na pressure, walikuwa wanaenjoy mchezo ule. Na ndio sababu wakati mwingine ukienda kwenye game kama hizi na pressure, kama mkufunzi lazima uweze kuweka ile instincts kwa wachezaji wako kwamba twendeni tu enjoy mchezo, twendeni tu enjoy mchezo.
Lakini Tusker vile ulivyosema, Tusker wana wachezaji wenye uzoefu. Na unafikiri kitu gani ambacho kilitokea hasa? Kwa sababu Tusker kwa sababu wana ule uzoefu wa kucheza, huwa kawaida mchezaji yote ambaye ameshacheza katika ile crowd kubwa huwa hajali sana kwamba anacheza nyumbani ama anacheza ugenini. Sasa unafikiria Tusker na kwa sababu wao pia wana uzoefu wa kucheza katika ligi miaka kadhaa sasa, hawajawahi kubanduliwa katika ligi. Unafikiria ni kitu gani, ama labda pengine kulikuwa kuna mtafaruku baina ya wachezaji na kocha? Unajua wakati mwingine pia wachezaji wanaweza kusema ah, hii bwana, huyo kocha naona atusumbua sana bwana, wacha tufanye hivi kisha aoneshwe mlango.
Tungeweza kutarajia mambo kama hayo mapema, lakini kwa hii mechi sasa hivi nadhani kwamba it was for Tusker themselves to lose, na bila shaka waliweza kuipoteza mechi ile.
Ilikuwa ni ya
Na nitarudia kukuambia kwamba mechi kama hizi, mechi kama imesalia mechi tatu, mechi nne katika msururu
wa ligi, hakuna timu ndogo wakati huo.
wa ligi hivi, hakuna timu ndogo. Alafu kila wakati kila mtu ana hesabu zake kwamba ni wapi tunaweza kukadiria kufika ili
Hata Uingereza tunaona mambo kama hayo, sio?
Kwa hivyo kocha Joe, labda pia wakati mmoja mmekuwa katika ile title race, sio? Mnaona kwamba labda huenda nafasi ipo ama haipo, ikakuwa kwamba kila mechi ni fainali, sio? Labda sasa wakati timu ambazo zinawania au unawania title, unapaswa kufanya vipi?
Ndiposa usi drop points, maanake hakuna nafasi.
Kitu yenye inakuanga ni ya muhimu sana ni kujua ku maintain hiyo pressure. Juu uking'ang'ana ndio sasa ukue hapo juu, lazima ukue unaweza handle pressure. So ile kitu, for example, ilikuwa Tusker ni hiyo pressure. Wanataka wang'ang'ane washinde hiyo game, washinde Sofapaka. Sofapaka wamekuja with nothing to lose. That's why ulipata Sofapaka imepigwa mabao 7, I mean Tusker imepigwa mabao 7. Na haikuwangi rahisi ku hold pressure, inakuwa ngumu sana. Juu wewe coach una hold, wachezaji ndio wanacheza mpira. Wachezaji wako wakishindwa ku hold hiyo pressure inakuwa noma sana.
Dennis, labda wakati mmoja kulikuwa na pressure na mliwezaje kuhold?
Kulikuwa na pressure sana. Kwanza hizi game za mwisho, juu kuna time unapata tunapata hiyo time ya mwisho tulikuwa tunacheza na hizi matimu ngumu ngumu, unaona. Sasa tulikuwa na ile coach alikuwa anatuongelesha hiyo composure, tunakuwa na hiyo composure, tunatulia. Alafu tukiingia kwa game hakuna pressure, tunatulia zero. Ndo sasa tukaweza kunini.
Kushinda, sio? Na
Mbona bado unaonekana uko na pressure Mike, unaiogopa?
game ya mwisho against Dandora, alafu ilikuwa nyumbani, sio?
Hapana.
Na mlikuwa mshatengeneza zile t-shirts, kwa hivyo mlikuwa sure.
Hiyo tulikuwa sure. Hiyo tulikuwa sure, tulikuwa tushawahi, tuliwahi game ya Zetech. Hiyo ndo game yenye tulikuwa na pressure nayo sana juu Zetech ndo walikuwa wanatufuata. Sasa hiyo game wangetupiga tungekuwa na pressure sana.
Naam. Zimba, kwa hivyo la Tusker halipo, sio? Baada kwa hivyo title ni nani? Kenya Police?
Two horse race sasa hivi ilivyosimama. Wale weledi wale Jack wewe unajua wengi unawafahamu kule ndani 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 kule kwenye makabati, unajua kwamba wana ule uzoefu,
Au sio? Kabisa, mpaka vijijini na vitongojini.
lakini ilivyosimama sasa hivi Kenya Police
Naam, katika nafasi ya kwanza Police alama 61, hizo ni alama 6, sio mbele ya Tusker, sio?
Kenya Police.
Ambao wako na alama 55, kisha Gor Mahia alama 54, Kakamega Homeboyz vile vile alama 54 na Shabana pia alama 52. Labda Kakamega Homeboyz, naam, tofauti ya mechi moja,
Tofauti ya mechi. Unajua kuna tofauti ya
tofauti ya
sio?
mechi ambazo walicheza.
Naam,
mechi, tofauti ya mechi na ile ni must win.
Kakamega Homeboyz pia amefanya kazi nzuri sana. Kocha Francis Baraza alipochukua labda hatamu za ukufunzi, timu hiyo ilikuwa katika nafasi katikati ya jedwali, lakini hivi sasa ni miongoni mwa top 5. Kwa hivyo wamefanya kazi nzuri sana. Pia Shabana pia wamejikakamua msimu huu. Kumbuka kwa msimu uliopita waliponea chupuchupu kushushwa daraja, lakini hivi sasa miongoni mwa zile timu ambazo labda mwisho mwisho mwa msimu walikuwa wanapigania au wanawania ile nafasi ya kwanza. Nafasi ya sita, mabingwa mwaka 1998 bado wanawinda taji ya kwanza katika muda wa miaka mingapi Zimba? Since 1998. Alama 46, kisha Sofapaka tangu mwaka 2009 pia hawajaona ubingwa katika nafasi 43. Bandari, KCB na Mathare. KCB labda katika nafasi ya 9 baada ya kuongoza kipindi kirefu sana wakati msimu ulipong'oa nanga.
Wataje wote wawili wale, wataje KCB, mtaje Bandari. Yaani hapo sasa hivi ndio vilabu ambavyo nazungumza kwamba kuna ule uzoefu wa ukufunzi ambao unaingilia kati, kwa sababu ile run through ligi ni nyingi, hii ni marathon. Kwa hivyo lazima uweze kuhimili pressure kama coach alivyozungumza. Vipi tunaweza kushinda mechi, vipi tunaweza kukabiliana na injuries za wachezaji, vipi tunaweza ile transition ya mechi hii ilikuwa mechi ngumu, ama mechi mbili zinazofuata, kuna mechi zilikuwa zile za Mozart ambazo zilikuwa zinapigwa. Vipi tunaweza kubalance mechi hizi zote ili mradi tu tuweze kubakia katika ile uaniaji wa lile kombe.
Mathare United katika nafasi ya 10, kazi nzuri sana kwa kocha John Kamau, pia Musa Masika miongoni mwa wale wachezaji wamekuwa revelation labda kwa Mathare United katika hii second leg na wameweza kusurvive washindi wa ligi hiyo mwaka 2006, sio? Kwa hivyo kongole kwa hao, lakini pia chini mwa jedwali wapo Nairobi City Stars na Bidco ambao labda huenda wakaenda nyumbani. Kwa hivyo zikiwa zimesalia mechi mbili, nani ataenda nyumbani kati ya City Stars na Bidco? Nafasi ya 16 ni playoff. Kwa hivyo bado kuna mguu mmoja upo ndani, mwingine upo nje. Bidco,
Labda tungeuliza coaches ama tumuulize.
Wacha Jakoyo ajibu. Jakoyo, labda Bidco na City Stars, City Stars chini kabisa, labda yao yamekwisha.
Hao ambao City Stars mimi nafikiria kwamba sasa yao hakuna cha msalie mtume. Kaka brother kule wanasema nalo nalo, kwa hivyo wao lazima wajipange kushiriki katika hiyo ligi nyingine ya huko chini. Na Bidco sioni kwa sababu gani Bidco haifanyi vizuri, kwa sababu Bidco inadhaminiwa na kampuni kubwa, na unajua mambo ya udhamini ni huchangia sana katika matokeo ya kandanda, kwa sababu wachezaji hawachelewi kulipwa mishahara.
Na mambo mengine hutokea. Kwa hivyo wakati mwingine itabidi labda kocha afanye ununuzi zaidi wa wale wachezaji ambao ni wachezaji wazoefu. Unajua kile ambacho polisi walifanya. Polisi wana superstars pale, unaona? Na ndio maana sasa polisi kila mmoja anajua kwamba polisi inakwenda kuchukua nini na wanapiga ngoma pia, sio kwamba ni superstars peke yake.
Na wanapiga ngoma.
Kwa hivyo hizo timu mbili nafikiri itabidi City Stars na Bidco, sidhani kama mmoja wao atapona.
Naam, kumbuka kwamba ligi hiyo imesalia mechi mbili tu, sio? Hii weekend na hiyo weekend nyingine, kisha mambo yanakamilika na
NSL pia imesalia mechi kama 4 na tunajua kwamba Nairobi ndo kwa pale juu.
naam, na labda zangu hela Zimba, sijui nimuulize Brian anipe yellow card ama red card.
Lakini wakati huo huo
Nimesalia mechi mbili, sio? Kabla ya mechi. Lakini labda tuende kwa swali la siku.
hukumu ndio
Ikiwa unatazama ukiwa nyumbani, pia unaweza kushiriki katika kipindi hiki. Kumbuka kwamba jibu swali letu litakuwa katika ukurasa wetu wa Facebook, sio? Kabati Youth itashiriki ligi ipi msimu ujao? Tuma jibu lako kwa KBC Facebook Channel 1, kisha mwisho mwa kipindi nitaweza kuwataja wale washindi watatu au wawili, alafu Mr.
na tunawapatia zawadi, au sio?
John ataweza ndio kabisa, ataweza kujuza jinsi utakavyopokea zawadi yako ikiwa utapata jibu hilo sahihi. Je, Kabati Youth itashiriki ligi ipi msimu ujao? Swali rahisi sana, sio? Ikiwa utakuwa makini basi itakupa huenda ukapata jibu
Swali mboga, swali mchicha.
sana tena. FKF Women kwa kina dada pia msimu unakamilika, lakini unakamilika tarehe 25, sio? Na imekuwa labda yale inaitwa nini, labda zile kunyang'anywa pointi na vile vile Kenya Police wameweza kushikilia katika nafasi ya kwanza, japo kwamba hao na Ulinzi Starlets. Kwa hivyo ni nani atakwenda na ile title? Nini ambacho kimesalia?
Ni kinyang'anyiro kigumu kufikia sasa kwa sababu unajua polisi ni defending, Ulinzi bado wanataka. Kwa hivyo ile pressure, nadhani pressure bado iko kwa polisi kwa sababu wanataka ni sharti washinde, wanataka ku retain.
Ni sharti washinde.
Lakini sasa itakuwa sifa pia kwa Ulinzi kwa sababu bado wanataka taji. Kitu kizuri tu ni kwamba, na nitafurahia ni kwamba sasa hivi mpaka ilipofikia Bandari Queens wanaenda kwenye playoffs. Na watakuwa Nakuru, sio? Na watakuwa ni
Walikuwa NSL katika zone A, sio? Naam, kumbuka walimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Kayole Starlets, sio?
Na ukweli
Kayole sasa wanaenda Nakuru playoff, alafu tujue kwamba je, itakuwa mbivu ama bado itabaki mbichi.
Police.
Na vipi ukweli wa mambo? Nasikia PRO wewe wa Bandari umetuzwa wadhifa wa PRO. Ama hiyo chini ya maji sasa.
Tulia.
Zimba.
Kumbuka kwamba polisi wana alama 43, Kenya Police Bullet, timu ya kina dada, sio? Alama 43, kisha Ulinzi Starlets wana alama 41. Kwa hivyo ni sharti polisi waishinde Trinity Starlets wakati watakapocheza mechi yao ya mwisho. Hapo awali Nakuru Queens, siku hizi ni Trinity Starlets. Kwa hivyo nafasi nyingine kwa Beldine Odemba kudhihirisha ubora wake katika ukufunzi kwa upande wa akina dada.
Victor Odoyo pale Misori Beach anasema leo mbona hujawakumbusha jamaa kuhusu theme ya mambo ya leo, maanake Kabati Youth wako hapa.
Kabati Youth wako hapa na timu ni kwamba je, tunazingatia ubora wa ligi za kanda ya Afrika Mashariki, sio? Au ubora wa soka kanda ya Afrika Mashariki. Na kwa nini tunasema hivi? Kumbuka kwamba CHAN ipo katika muda wa chini ya siku 90, sio? Tutakuwa na CHAN hapa, kisha baada ya miaka miwili tutakuwa na Africa Cup of Nations. Kwa hivyo je, Afrika Mashariki iko tayari kuonesha ule ubora wake na kwa dunia nzima na pia vile vile bara nzima? Tutafanya vipi? Je, Uganda wataweza kushinda kombe hili baada ya kulihadi mwaka 1975 wakati AFCON itakuwa hapa katika miaka miwili ijayo, au Kenya kwa mara ya kwanza watakuwa watatawazwa mabingwa bara Afrika? Hayo yatajulikana baada ya siku 90, sio?
Baada ya siku 90.
Ikiwa tutafanya vizuri. Naam, kumbuka kwa hivyo tumezingatia nini? FKF Women's Premier League ambayo pia inakamilika tarehe 25 mwezi huu, na Police Bullets miongoni mwa zile timu ambazo zinawania taji hiyo au ziko katika nafasi nzuri aidha kuhifadhi au kushinda, na pia Ulinzi Starlets ambao wapo nyuma kwa alama pointi 2 tu. Matokeo ya NSL, Zimba, Black Stars na Fortune Sacco, lakini jinsi mambo yalivyo ni kwamba Nairobi United wanapanda, sio?
Kabisa.
Baada ya msimu mzuri, labda nini ambacho kimefanywa akafanya vizuri Jakoyo?
Kwanza kawaida unajua katika mchezo wa mpira kuna kule kujitolea, alafu jambo la pili ni nidhamu.
Alafu jambo la tatu huwa ni lazima yani nyinyi wenyewe ile timu iwe inajua inataka nini wanaposhiriki. Unajua unaposhiriki katika kitu, unapotaka kitu katika jambo lolote, lazima wewe mwenyewe unajua unataka nini na hicho kitu utakipata vipi. Alafu kuna ule sasa usimamizi. Je, wana usimamizi bora na wale washiriki, yani wale wachezaji wanawasikiliza wale ambao wanawasimamia. Sasa mambo hayo yote ukiyaweka kwa mpigo, bila shaka matokeo yatakuwa ni mazuri, lakini wachezaji pia lazima wacheze kwa kujitolea.
Naam, Amos Odhiambo, labda NSL ndio hiyo sio? Labda mmepanga vipi sasa?
Sisi
Kama fullback eh.
mimi ni defender.
Aha.
NSL kuna time fulani nimekuwa hapo.
Aha, ulikuwa unacheza timu ipi?
Nimekuwa na Fortune hiyo time ya Null and Void.
Aha. Aha. Oh, mlipanda alafu. Aha.
So kukakuwa na mambo mambo, lakini hiyo ni kawaida ya ball.
Ilikufanyaje kama mchezaji kabla hujaendelea? Ilikuwa feeling gani? Wakati huo mlikuwa na kulikuwepo pia nani?
Naweza
Anaitwa nani huyu mchezaji wa kitambo wa Gor Mahia na FC Leopards? Anaitwa nani?
alikuwa
Alikuwa Gor Mahia wakati fulani kisha akaja FC Leopards. Nitakumbuka jina lake, endelea lakini. Kwa hivyo uliwezaje kuamua kwamba japo kwamba mmepanda lakini hamkupanda mambo mengi lakini bado ukaendelea?
ilikuwa frustrating kiasi juu ukiangalia tulikuwa tumespend, tumeenda game za away mingi, alafu najua hiyo ni expensive. Juu tukicheza ligi ilikuwa aim yetu ilikuwa kupanda, of which tuliachieve hiyo season, but at the end vitu zikakuwa ni null and void, vitu zikakuwa ziko stuck, vitu zimegwama, so hakuna venye. Alafu najua sisi vijana hiyo career ndio inatulipa, so ikakuwa ni utafute option nyingine juu sasa unajua team pia haiwezi kulipa kama uchezi, juu tulikuwa tuna expect tukipanda vitu zitakuwa poa, but hapo NSL si ngumu na si rahisi, but as a team ukijipanga ni experience iko hapo juu. Ni experience iko hapo juu, lazima ujue nini unataka pale. Ukilalisha kidogo unaweza pigwa home na upigwe away. Unajua ukienda away upigwe, ukipigwa home, away ni ngumu sana kuchukua pale NSL. So lazima utoke, kama sisi Kabati Youth venye tumepanda hapo juu, lazima tu reinforce kikosi, though si ati iko mbaya, lakini lazima tujue ni pale juu inataka experience kidogo na kujituma.
Kocha, unapanga kureinforce kikosi?
Lazima hiyo ni lazima.
Aha.
Juu hii ni level ingine.
Aha.
Hata tukienda Premier League lazima tena tuta reinforce tena.
Kweli.
Inakuanga hivyo. So lazima tu reinforce
Departments gani hasa ambazo labda unaona ni uongeze wawili watatu?
zote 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 zote.
Zote. Aha.
Lazima kila place kama venye Amo amesema, lazima kila department ikuwe na experience.
Aha. Aha.
So hata kama yeye ako na experience, lazima pia nimuongezee mtu ako na maarifa ingine ya juu kumliko.
Aha. Aha.
So lazima tuongeze kutoka goalkeeper kwenda huko mpaka attackers.
Aha. Kwa hivyo mchezaji kama Amo akiwa katika hiyo timu tayari na akona experience ya NSL, ni advantage gani kwa timu?
Ni advantage kubwa sana. Especially hii season imeisha, amekuwa tulimsaini hii season yenye imeisha, na ni yeye amekuwa signing of the season actually. Amekuwa na experience yake imesaidia team sana, juu team iko na vijana wadogo. Kama huyu kijana ako 17 years. So unaona lazima ahitaji experience ya mtu kama Amos. So that's why tumepanda hii ligi na experience yake bado tutaitumia sana hapo NSL.
Aha. Naam, Dennis, labda mchango wako being young na bado inamaanisha kwamba ndoto unaota kila uchao, sio? Aha.
Kwanza nashukuru coach kwa kuniweka hapo nikiwa kijana mdogo, pia Mo pia hiyo kuni encourage.
Ulitokea shule gani au mtaa gani, timu gani?
Nilitoka, nimemaliza last year by the way, nilikuwa na Mbale Boys High School Busia.
Aha. Uko Busia. Aha.
Ndo nimetoka tu hivi nakuja kaa nimesainiwa Division 1, tena nimecheza kidogo, tena nimeingia NSL. Sasa hata hiyo NSL sasa nacheza tu half season naenda KPL.
Unaona nikaa mambo yanakwenda haraka sana eh?
Hivyo tu.
Uko na time ya kureflect na kuona kumeendaje ama inamaanisha nini kwamba talent ipo, sio?
Talent ipo.
Aha. Inahitaji nini sasa haswa Up to now, kufikia sasa?
Sasa kufikia sasa niyo nicheze na hao watu experience sasa, pia wanipe hiyo courage, hiyo motisha, ndo pia niweze kung'ang'ana na wao huko NSL sasa. Na NSL itakuwa rahisi.
Lakini mkiwa na Mbale mlishindwa na John Osogo na Mundika na shule nyingi tu. Mkaoni kulienda vipi?
Tulijaribu lakini school games huwa ngumu sana. School games si kaa ligi. Tulipigiwa finali ya sub county. Lakini haikuwa rahisi pia kwao.
Naam, ni Dennis Ndungu ambaye ni youngest player, sio? Na talent. Paul bana, sema jambo. Kwa hivyo wewe umesafiri na hii team kama Fansugu, sio? Umetravel nao, umeona machozi, umeona celebrations, umeona mambo kidogo yanakwama. Nakumbuka kwamba wakati mmoja ilibidi timu itafute ile support, sio ndio iweze kutravel. Labda wakati sasa umepanda inamaanisha nini? Wewe umekuwa hapo, umekuwa every part ya hii team, inamaanisha nini? Wewe unaweza kusemaje juu ya msimu?
Kwanza sana sana niko very happy kupatana na mzee mzima Jaco Sylvester. Nilikuwa nasikia akiutangaza mpira zile enzi, nilikuwa kijana mdogo.
Hizo enzi.
Ile enzi za Eldoret KCC Lifatex.
We, acha tu.
Nilikuwa kwa kijana kandogo class 2. Amepiga shughuli safi. Sasa tukikuja
Utajaribu kutangaza kama yeye, usijali.
tukiwa kwa hii shughuli ya Kabati Youth, nimekuwa hapo kama director part ya management, football director Kabati Youth. Wananijua kama Fansugu. Hii vita tumeipiga vizuri.
Klabu ilianza lini na kwa nini ilianzishwa?
Club ilianza like hii Kabati Youth ilikuja kuingia kama Kabati Youth 2015. Hapo beleni ilikuwa inajiita Lady Stars. Lady Stars ni wale wazoevu maveteran wa Kabati, sasa ndio walikuwa wanapiga piga huko.
Ambao walikuwa wanacheza Premier League ball?
Walikuwa wanacheza tu game ya county na regional. So vile sasa walikuwa wakakuja wazee wazee, sasa hii timu ya Kabati Youth ikakuwa ikaundwa na our chairman anaitwa Mr. Ben. Vile walikuja wakaanza ligi ya county, wakapanda hapo, wakakuja wakaingia regional. Vile waliingia regional, tukamerge ile Kabati Youth na Red Stars, ikakuwa sasa timu moja, tukaita Kabati Youth, tukaipiga nayo regional. Ikapiga season 3 regional. Kutoka hapo tukapanda to division 2. Division 2 tukapiga season 2. Tumeingia division 1, tumepiga season 2 bado, sasa tuko NSL. Na huyu coach ni mafuta yake iko juu sana, ndiye anatupandisha tu ligi.
Coach.
Alitupandisha akiwa player tukiwa regional kuja division 2, then kutoka division 2 kwenda division 1 pia akatupandisha kama coach, na saa hii ametupandisha NSL bado kama coach. So ile kujituma, vijana wamejituma, na pia kamiti yenye tuna meet pale kupanga mambo yao vijana bado ime come through.
Ime come through, sio? Kwa hivyo NSL coach, unajua sasa watu umeshaonesha kwamba umeshaonesha dunia ubora wako na pia kuna ile interest kutoka kwa club zingine. Kabati Youth utatoka kabla, labda malengo yako ni yapi na Kabati Youth?
Hapana, siwezi toka Kabati Youth kwanza. Juu lazima pia nipige nao hii season. Pia ile faith wamenipatia na hiyo trust yenye wamenipatia, lazima pia ni waserve tu, niwapatie hiyo heshima yao. So hata kama kuna ofa itakaa, so kwanza nitakaa na Kabati hii season, alafu sasa hizo offers ni next season.
Next season, sio?
Na je, labda mambo ya udhamini namna gani?
Na
Unajua huu ndio wakati kama labda hamna wadhamini wa kutosha. Unajua kila mtu anakusikiliza bwana, kuanzia juu hadi chini.
Si Kabati kwanza hakuna mdhamini. Kabati ni timu ya community. So ile support inakuja inatoka tu kwa mafans.
Ndio.
Mafans wanaenda wanachanga pesa, wenye wako kwa committee kama akina Fansugu na chairman wanaenda wanakaa chini wanajua kwenye watatoa pesa. So Kabati haijakuwa na mdhamini. Na nadhani kama Kabati imekuwa na mdhamini saa hii tungekuwa tunapiga KPL.
Kwa hivyo kufikia sasa na vile mmefuzu, moja kwa moja mnatangaza kwamba mdhamini yeyote anaweza akajitokeza, nyinyi mko tayari mara moja.
Akuje, akuje na akuje na mara moja tu, hakuna mdhamini Kabati.
Na Fansugu, dakika moja. Fansugu, labda katika ile kurally community na kuweza kupata zile hela kutoka community, sio bila jina lolote kwamba mtu ni sponsor, labda imewafundisha nini? Labda inaweza kuwa ni mtindo ambao mnaweza mkaendelea nao, labda tukiangalia timu za ughaibuni, Sio wana depend na community, hata kukija na sponsor nini, lakini bado ile mafan wametosha kupatia ile team uwezo wa kusurvive.
Ikikuja hapo ni mambo na kusource pesa zenye tunapiga nazo NSL. Naweza sema community hatutaiacha nje, but sasa imekuwa ngumu. Like kila weekend tunaenda Bubani, kila weekend ingine tunaenda Young Bulls, weekend ingine tuko Marafiki. So imekuwa ni mtindo sana, yani wametuzoea hawa watu wanatuitiza hela kila siku. So unaona sasa ndio tungependa kama mdhamini tu akuje aingilie kati, tuweze kukuza vipaji za hawa vijana juu kuna vipaji mingi sana pale Kabati. Ndio wakikuja wacha na sisi tunawahakikishia hivi Kabati Youth ni watu wako very disciplined, na umati ni mwingi pale. Mashabiki wanatokea kwa njia ingine mbaya sana. So pale mdhamini akikuja afeel ako home, ni watu wako friendly na kitu ndo tunaweza sema hata blood yake tutaiuza vizuri. Juu NSL ni kitu tutatembea nayo countrywide. Hii saa hii tuko Mombasa, ingine Vihiga, tutaenda mbali.
Lakini Mkerenju pale itabidi uwanja umefanyiwa ukarabati, sio?
Ukarabati ni mwingi pale na saa hii kuna hiyo mambo ya kujenga ile academy, Kabati Academy pale Sports Academy, na ilikuwa launched na MP Sunday na tukaona tractor imekuja.
Umeanza, unaendelea.
Sasa tunataka wasilete tractor tena warudishe kwa store, kazi iendelee, watujengee uwanja, ndio ile nini sifa ya Mukerenju ibaki, juu hiyo ni home ground.
Kwa hivyo uwanja wa Kabati
Na mechi za kwanza mtachezea Mkerenju itakuwa ready?
Tuko na hiyo target kabla ligi ianze, tukuwe tume manage mambo ya playing surface na ile fence, ndio at least mambo zenye zinatakikana na NSL ndio ipigwe hapo.
Ikiwa haitakuwa ready, labda from home ground itakuwa aje?
Tutatafuta solution.
Labda huenda ikapotezea mafans na ile support.
Sasa hiyo ndio tunataka sana sana, tukuwe at least tumeijenga hiyo uwanja ndio watu wale wasipotee. Na on top of that tuko na harambee tutafanya August 3 pale Mukerenju kwa ground. Ndio hiyo mambo yote tuikusanye pamoja tuone kama kwanza tunaweza anza na hiyo mambo ya uwanja.
Mna target labda shilingi ngapi? Na wakati mmoja labda mkiwa Division 1, ili cost club how much kusema kwamba mnaenda Bumbani, Young Bulls, Dandora, wapi?
Sasa kama trip za coast ni 200K.
Takriban shilingi.
Na hiyo umejinyima tu, umesafiri Friday. Kama game ni ya Sunday, umesafiri Friday ama saa tu, yaani umejaribu kufinya ile bajeti kabisa. Lakini sasa ni timu ya NSL tunataka, tunaona itaongezeka kiasi, alafu kuja hapa Nairobi ni kama 20K. Game za hapa karibu ni 20K, tunasafiri tu hiyo siku na lunch ya vijana na nini nini. Juu sasa ukienda Mombasa kuna ile accommodation. Sasa kwa hii season inakam, allowed 12 to 15 million ndizo tuna target kupata.
Ina whole, itakuwa sawa in a whole season.
Hiyo itao season na tukuwe tume at least vijana tumewatafutia kitu kidogo.
Naam, kumbuka kwamba ni Kabati Youth tunaongea nao hapa, sio? Na wanajiita nini? The Bees, sio? The Bees inatokana na nini?
The bees. Nyuki.
Mkerenju kuna nyuki hapo? Eh? Coaches Joe.
Nyuki ni jina ya mtaa. Juu ukifika pale Mukerenju, whether we ni nani ama ni nani, sidhani unaweza toa point hapo.
we
Na ndio maana si unasikia hiyo slogan inasemwa nyuki hapigwi busu.
we
So ukienda hapo hata kama wewe ukuwe ni nani, mtu ameponyoka hapo ni Bumbani peke yake.
kwa hivyo
Mtu sema tena hiyo kitu kocha.
Ameponyoka tu.
hapo ni kichinjio.
Aliponyoka hapo.
Okumu, mimi niko na swali la kizushi, nitasema ni swali la kizushi kwa sababu wamezungumzia, umeona Fansugu amezungumzia kuhusu, naona ameegemea sana masuala ya finances pale kwenye pesa coaches pia akazungumza kitu kama hicho, na kwa kweli NSL si rahisi kwa sababu tumeona timu nyingi ambazo zimeweza kupeana walkover kwa sababu ya mechi ambazo labda waliweza kusafiri kwenda kupiga ile mechi, na sheria unajua mechi tatu haupo.
Naam. Yeye ni director.
Kabati wamezungumza kwa usawa kabisa kwamba wame target pesa ambazo director amezungumza around 12 to 15 million hapo there about. Swala la ugatuzi na michezo, nazungumzia ugatuzi, nazungumza kuhusu ma county governments, Mambo kama hayo, wale viongozi wa sehemu zile.
Lakini mnawahitaji au mnahitaji tu community?
Lazima unajua community haina uwezo.
Ndio swali ambalo nilikuwa naweza kulizungumza.
Sidhani mnahitaji county governments na nini na nini.
Hapana, community community yenyewe haina uwezo.
Mnahitaji community, sio? Community haina uwezo.
Haina uwezo.
Haina, wanajaribu lakini hawezi.
Unaona saa hii
Au haijaifanyika, ndio maana tunasema hana uwezo.
Gharama ni kubwa. Gharama ni kubwa sana.
Kama
kitu tunaweza omba county government kama mambo wakiangalia mambo ya logistics. Juu saa hii walikuwa wanatupea ile basi, lakini sasa mafuta ni kwetu, mafuta ni kwetu, dereva tunampiga tu allowance zake hizo safari zote.
Basi ina mafuta.
Pia unaona sasa inatu cost ni kama tu ile kama margin kidogo tu ndio tuna save.
Mko eri mtafute basi yenyewe yenu.
Sasa county government kana inaweza ingilia kati tu sponsor tu ile logistic fully.
Murang'a County, sio?
Ikuwe sasa imesponsor mambo ya logistic, inaweza kuwa
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Pia SS Asad ilikuwa inapewa hivyo hivyo basi nini Asad inasafiri, alafu bodi ikaja ikavunjika.
Sasa
bodi ya
Sasa hiyo unaona sasa Asad saizi inaenda relegation. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuvipiga tochi. Kwa sababu gani? Lazima kuwa na washikadau, lazima tuwajue kwamba tuna support talent hapa and it's all about ugatuzi, sio?
Naam. Jakoyo.
lakini Murang'a County, mimi nafikiria mambo ya Murang'a si mabaya sana. Na labda
Kwa hivyo
kivipi?
wakati huu kipindi kinapokwenda hewani hata gavana mwenyewe anawasikiliza. Na mimi najua gavana wa Murang'a pale
Tunamuomba tu.
Naam.
ni mtu ambaye ukiwa na shida anaingiza mkono nyuma. Kwa hivyo nafikiria anasikiliza maombi yenu na hata kubali kwamba labda mtashindwa kwenda kuhudhuria mechi katika sehemu nyingine labda kwa sababu hamna usafiri ama mmepewa basi, hamna mafuta, mambo kama hayo. Kwa hivyo nafikiria sasa amefika nyumbani.
Naam. Jako, na ulikuwa labda na ile teasing kwa Fansugu na wengine wako hapa, labda chemsha ile kuweza tu kuweza kuwapa ile msamiati ya michezo.
Naam. Msamiati. Sasa nani msamiati kwanza tuanze na hiyo moja kwanza.
Paul Mwangi, muulize
Daluga. Sema daluga tunamaanisha nini katika mambo ya kandanda sasa?
Ulimsikiza sio?
Daluga.
Nilimsikiza Jacob hata
Daluga.
Kwa hivyo
kuna
Unafikiria daluga inamaanisha nini?
akisema daluga anamaanisha nini?
Daluga mpira imeenda viongo.
Hiyo moja.
Leta zawadi Jakoyo.
Na njumu.
Uko sharp kala.
Njumu.
Jumu
Kusema njumu, njumu tuna maana gani? Njumu.
ananijibia kimwana.
Anakusaidia.
Lakini amejaribu.
Utampa zawadi?
Wacha nimpe zawadi. Unajua ukija hapa ukiniona mimi nimeketi pale vile unavyoniita mimi mzee mzima huwa huwezi kutoka bure hapa. Basi njoo njoo.
Hata kuna bana.
Unajua kuna nani hivi daluga hapo, daluga ama njumu utaziweka humu ndani.
Oh, Jumu.
Njumu utaziweka humu ndani.
Gwanda zile.
Bwana.
Basi ya.
Kuna ndugu yangu ananikumbusha vile tulikuwa wadogo wadogo.
Wacha niwatunze tu.
Alafu kocha labda Joe, coach Joe una
Hebu mniambie maana ya kipenga. Kipenga.
Kipenga ni niseme na Kizungu?
Kiswahili tu.
Kiswahili tu ni ile referee hutumia, ile kitu referee hutumia.
Inaitwa firimbi.
Inaitwa firimbi, okay.
Haya basi. Asante. Sasa hapa utaweka daluga zako ama njumu. Unaona?
Safi.
Ukienda kucheza unajua hii ni nyepesi, unaweka tu yani vile viatu vya kuchezea, kuna scrub chini. Unaweka pale basi.
Asante.
Utamuuliza labda Dennis na Amoa ama baadaye?
Then hiyo nafikiri baadaye.
Baadaye, sio? Naam.
Wao pia ndiko usijali, mambo yako mazuri.
Wasubiri, hatujawasahau, sio? Lakini maswali yenu yanakuja ya kiuchezaji, sio?
Kapu bado lipo.
Kwa hivyo labda kukamilisha tu taarifa za humu nchini. Vile Kenya inajiandaa kuandaa mashindano ya CHAN mwaka ujao, umekuwa na zile shughuli au harakati za kuweza kutayarisha viwanja, na Talanta City ni miongoni mwa vile viwanja ambavyo vimepangiwa kuandaa fainali za AFCON 2027, lakini Nyayo na Kasarani tayari vipo tayari kuandaa mashindano ya CHAN ambayo tumesema kwamba yanafanyika chini ya siku 90 zijazo. Kwa hivyo je, tuko tayari? Zimba.
Bado nitaegemea kwamba tuko katika ulingo sahihi kwamba kwa sababu ulisikia kamati ikizungumza kwamba ilipofikia sasa hivi vile vigezo ambavyo China wanahitaji sio vile vigezo ambavyo AFCON wanahitaji.
Home stretch, sio?
Kwa hivyo kwa sasa hivi viwanja viko salama kuweza kupiga michuano hii ya CHAN. Lakini pia kwa kuongezea ni kwamba kuna umuhimu sana wa kwamba tuwe na hiyo haraka na kwa kweli Naweza kumhimiza ama kumsisitiza sana waziri wetu Salim Mvurya kwamba hivi viwanja tuwe navyo ahead of time, yani mbele ya muda kidogo, kwa sababu huwezi jua siku hizi ndo siku zetu ambazo zimesalia, na kwa kweli tukionyesha kiwango kizuri cha CHAN, basi bila shaka hatutakuwa na hatihati ya kwamba je, tuko tayari kwa AFCON ama hatuko tayari kwa AFCON. Umeelewa kaka Jose?
Ndio, lakini unajua hiyo ni muhimu unavyosema, na unaposema kwamba mbele kabla ya ule muda ambao unatakana. Unajua kuna uwanja ukishajengwa, ukishatengenezwa, kuna zile mechi za kufanya majaribio pale katika ule uwanja, unaona, kabla ule muda wenyewe wa AFCON kwanza.
Naam, naam.
Kwa hivyo ulivyosema ni kweli kabisa, lazima uwanja uwe
Kabisa.
Na wamesema kwamba labda waziri alipokuwa akizungumza ni mapema mwezi huu alisema kwamba zile mechi za kuweza kujaribu ule uwanja Kasarani utafanyika mwezi wa 6, mwezi
tayari.
Naam.
ujao. Kwa hivyo kutakuwa na zile test friendlies katika uwanja huo, na nadhani kwamba njia bora sana kupa hizo huo uwanja wa Kasarani test friendly itakuwa ni ile game in hand ya Gor Mahia ambayo ni dhidi ya FC Leopards, sio?
Huoni kwamba uwanja utachimbika hapo?
Wanasema
Watu wataweza watu watakuwa wangwana, sio?
ile na kuzungumzia ungwana sasa. Tukuzungumzia ungwana ni kwamba lazima pia sisi mashabiki tuweze kuelewa kwamba hii umuhimu sasa wa kwamba tunafanya majaribio. Kwa hivyo tusiwe tunafanya majaribio katika vichwa vyetu alafu tukapeleka uhasama wa dabi pale, umeona?
Ya kurusha majaribio ya kurusha mawe, sijui kufanya nini.
Naam. Naam. Na labda hizo picha ambazo mlikuwa mkiona ni uwanja wa Isiolo hapo jana wakati Waziri Salim Mvurya alipozuru eneo hilo na kusema kwamba serikali sasa, serikali ya kitaifa itaweza kuendelea na ujenzi wa uwanja huo ambao ujenzi wake ulikwama takriban miaka 6 iliyopita. Kwa Amos, labda kwa AFCON na CHAN, haya mashindano ya kitaifa ya humu barani Afrika yanapokuja katika nchi ya Kenya, ile legacy yake kwa mchezaji kama ambayo una dream ni ipi? Inakufaa vipi? Inakupatia labda njaa ya kufanya vizuri wakati tuseme ka World Cup ikiwa Afrika, Afrika nzima ilikuwa imechangamka, sio? Sasa CHAN inakuja, labda inafanya mchezaji anawaza vipi? Anaona kwamba labda ndoto yake itatimia kucheza hiyo level.
Kwangu hiyo CHAN kukam Kenya ni kitu poa sana. Kwanza kama mchezaji inafaa ukicheza ama ukiwa unacheza ligi na wamekuletea kama tuseme wameleta CHAN, hiyo ni tuseme ni kitu ni dream come true. Juu for example mimi kama Amos nikicheza pale Kabati na CHAN imekam, hakuna kitu impossible. Mimi hata hiyo CHAN ikikam na coach aseme, huyo Ben Kathe aseme kijana atoka kuja kwa hiyo provisional squad, mi niko ready juu najielewa, niko ready kucheza hiyo experience hapo juu, juu ni kitu yenye ni dream ya kila mchezaji kupata hiyo chance na juu itakusaidia. Alafu kama mchezaji hiyo ni niseme ni dream juu ukipata chance kama hiyo haiwezi kakumarket tu hapa Kenya peke yake. Ni chance moja kuonekana majuu, na chance ikikam juu ni kila mtu, ni dream ya kila mtu kupata hiyo chance, hakuna mtu anaweza kataa. Yeah.
Na labda baada ya kuwa mchezaji bora, kuwa uko na experience NSL, Kabati Youth season pia imeenda poa. Inaona kwamba labda next season utacheza half term alafu uende ligi, ama mawazo yako vipi? Unaona ni wapi sasa next?
Sasa mimi kwangu saizi niko na Kabati, saizi focus yangu iko kwa Kabati Youth.
Wamekupa contract ni ya miaka ngapi?
Saizi contract imeisha, lakini sasa tukirudi
Coach, unasikia watu wanasikia?
tutakaa chini,
Huyu jamani mjanja, umeona? Jamani very professional. Very professional.
Coach, fanya mambo.
Utamfanya dogo aongezewe contract baada ya kipindi wewe.
Director, watu wamesikia, amemwaga mtama. Endelea mo.
lakini sahii contract imeisha, juu season imeisha, lakini tukirudi next season tutakaa chini kwa meza pia, kitu ni kuelewana, tuelewane nao, watanielewa ni waelewe pia. Lakini kwangu juu ya hiyo experience ya kukaa hapo juu ya kucheza NSL, na aim sana na kufikiria ku work hard during pre-season, nicheze sana half season. Offer ikikam pia siwezi toka tu, nitakaa nao chini niwaeleze offer imekam, wanipe okay ama waniambie wanataka kuniretain, juu niko sure Ofa poa ikikam, wenyewe hawezi nikatalia, wataniruhusu juu already nitakuwa na backup.
Naam. Kocha, utafanya nini ndiposa ubaki na your co-players?
Nishaongea na wao already. Wanajua na wahitaji next season. Venye Amo amesema hadi hayuko open na ofa fulani. Yako committed kwanza na Kabati. Venye pia mimi niko committed na Kabati hii season. Pia wachezaji wenye nimepanda nao lazima wakuwe pia committed na Kabati. Ndio at least tuipige half season, tuone tutakuwa wapi, then turudi kwa meza tuambiane na ofisi mnataka aje.
Naam. Tunakwenda mapumzikoni. Nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Twende, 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 twende. Aha. Aha. Kwa hivyo hiyo labda Deno njoo. Hiyo ukifanya hiyo skill inasaidia nini? Kuna wale majamaa huwa tu wanafanya ma skills kwa street na si footballer. Lakini sasa kwako inamaanisha nini?
Kujiweka fit na
Kwangu inamaanisha niko fiti na inanimotivate pia juu pia naona huko majuu pia wanafanya.
Lakini kwa grao Coach Joe hawezi kubali kufanya mingi kaa hizo.
Hawezi kubali, hawezi kubali.
Ni kwa nini?
Juu pale tuko biashara.
Ona hukumu. Kwa mfano kama sasa timu yao inaongoza mabao 5-0, kwa nini kocha simruhusu kufanya
Hiyo time
Lakini pia
majaribio kama yale?
nitaifanya.
Maana unajua kuna mashabiki pia lazima wafurahie ngoma.
Lakini pia kwa mchezo wanasema kwamba hiyo kwa kizungu wanasema showboating itakuwa ni kama unadharau mpinzani, sio?
Basi ndio bora zaidi, ndio mpinzani asirudi.
South Africa huyo jamaa anaitwa nani? Huyo jamaa ufanya maskill.
Njoo, njoo. Sasa Amo ya, lakini ameshinda nini?
Anaitwa nani? Aya, simama. Huyu ndio defender.
Yeye ndio defender.
Nataka kushindana naye kupepeta hapa.
Unataka kushindana kupepeta ngapi?
Si mmetangusha tu ball. Check, alafu mimi si professional.
Wacha tuoneshe skill kwanza.
Haya.
Twende Amo, tupe skill, tupe skill, tupe skill. Twende kazi.
Freestyle
Labda ina jina hiyo skill, Amo?
Acha nipe skill.
Twende. Aha. Ni right back, coaches, center back.
Oh, center back.
Aha. Kwa hivyo yeye ndo last man. Yeye na goalkeeper, yeye akipitwa ni hivyo.
Ni hivyo.
Ni Maguire alimake how many stops, crucial stops? Coach, uko na statistics?
Mingi sana.
Aha.
Juu ameweka clean sheet,
Huyu jamaa ukimwachilia atapiga mpaka kesho bwana.
Aha. Ameweka clean sheet ngapi?
ameweka clean sheet 12.
Aha. Amo, labda nini hasa kimekufanya ukakuwa bora katika defending? Unaweza ukaketi. Aha. Nini ambacho kimekufanya ukakuwa mzuri sana katika position yako na sasa unapozidi kwenda huko NSL, Kenya Premier League ni one step away?
Kwanza mi ni mtu zero pressure. Composure.
Unafuata nani haswa ambaye pia wanacheza bila zero pressure nchini ama Afrika ama elsewhere?
Majuu nafuata Saliba.
Saliba.
Ukiangalia jezi yangu,
Watu wa Arsenal wamefurahi sana.
Jo, jo, jo.
jezi tu.
Saliba oye. Tulia. Relax.
Amli hata tulieni.
Ilikuwa maswali ya Saliba.
Amo, endelea.
Alafu mi kwanza hata coach wanajua mi ni mtu zero pressure. First touch niko poa, ball control niko poa. Mi ni defender, natumia akili naingiza. Sana sana napenda ku complain, usiingize zote, inaweza naswa. So lazima pia inataka akili, unasoma moment, unajua time ya kuingiza. Na pia wanasema defender sometimes hana sifa. Juu kazi yako ni kudefend. Ikikuja mbaya unaona huwezi tulia, peleka mastriker wakimbizane huko wafunge. So actually kwangu naweza sema ni experience, alafu kufuata kenye kocha anasema. Ujue striker akikam, ujue roles zako kama defender. Usiende. Siku hizi wanasema defender, usikuwe defender wa kulala. Kuna delay, ukave na kuna balance. So hizo nini zote lazima uangalie. Juu unaweza pata striker mwenye ako na mavitu.
Atakuchukua. Ukienda tu hivi hivi atakuchukua. So lazima pia utumie akili, uende pale udelay rather than uende ulale uweke penalty juu mko madefender kawa nne. Enda hapo delay, kuna mtu atakuwa amekucover, alafu pia kuna balance. So kufungwa ni ngumu. So ukiangalia sana Kabati Youth, madefender wenye tumekuwa nao this season, siwezi sema ati wako experience sana, lakini walikuwa wanafanya kenye coach walikuwa wanataka.
Anataka. Naam.
Walikuwa na
Winga Deno, labda katika mabao matano uliofunga, sio? Important goal ilikuwa ipi? Na ni kwa nini?
Ilikuwa ya Kenya Navy. Tukiwa huko kwao, tulikuwa Mombasa. Na hiyo game ndio ilifanya tukajua tunaenda NSL. Juu after kuscore hivi ndo tukaweka hiyo gap ya position 2, sasa hawezi tufikia.
Na wakati ambapo ufungi, una goal drought, unafanya nini ndo urejee? Ile pressure coach pia anaona vipi mabaya kuji tena, labda ulikuwa na good form, unajua umefunga umefunga, lakini tena kidogo mambo yamekatika. Unafanya nini ndiposa urejee kiakili?
Na hiyo na working hard. Kabla niende zoezi, niko peke yangu zoezi asubuhi. Napiga hizo mashot hadi zikubali. Ndo nikiwekwa kwa game hiyo day na itajipa tu. Alafu pia ujue nikikosa kufunga, kocha ananiweka bench. Na kuwa na ile hanga pia nataka kufunga tena, unaona.
Naam. Tuangazie stori za Mamelodi. Mamelodi wapo katika fainali, sio, ya Champions League na wanacheza na Pyramids. Nafasi yao katika mechi hizi, katika fainali hii itakuwa watakuwa wanatafuta pia title yao kwanza, sio, tangu mwaka 2016.
Hapo tutaangalia uzoefu wa Pyramids. Unajua tena Pyramids ni timu ambayo ukizungumza na decoration yao ya vikombe ni kwamba iko vizuri sana kuliko Mamelodi Sundowns.
Ya Misri.
Kwa hivyo wanataka ukakamavu na vile vile pale kitakachoshinda game ni experience kutoka kwa wakufunzi. Naam.
Naam. Simba dhidi ya Berkane Jakoyo. Simba wataweza kubatilisha ule ushindi wa mabao 2-0.
Sio mara ya kwanza kwa Simba labda kushindwa mabao 2-0 ama kushindwa bao 1-0 na kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kisha wakashinda. Lakini nafikiria kwamba kufungwa kwa mabao 2-0 ni mlima mkubwa. Na hapa Kenya tunasikia tu kwamba sehemu za Ukambani kule ndio kuna maji ambayo yanaweza kapanda mlima. Lakini Simba kuja kuupanda ule mlima sasa utakuwa ni vigumu sana, lakini bado kuna uwezo kwa sababu wanasema Benjamin Mkapa ule uwanja wa Taifa, na Simba unajua tena wale wekundu wa Msimbazi wana mashabiki kocho kocho pale Dar es Salaam. Bila shaka mashabiki wakijitokeza kwa wingi, alafu iwapo kwamba Simba itafunga bao la kwanza katika dakika 10 za mwanzo, basi upo uwezekano mkubwa kwamba pale Benjamin Mkapa ule uwanja ukatanuka.
Naam, kwa hivyo Simba huenda wakawa timu ya kwanza kutoka au timu ya pili, sio?
Na itakuwa furaha kwa Afrika Mashariki na Kati.
Itakuwa timu ya pili tangu Kogalo
19, mbona unanikumbusha mambo kama yale? Maana unakumbuka kwa tu nilikuwa kwenye bomba kabisa katika uwanja Esperance, Peter Dao akiruka juu nalo akipiga kichwa.
1987. Esperance.
Yaani watu walikuwa wanafikiria kwamba wavu umechanika. Yaani ni kama vile umezungumza, ni kama hiyo mechi nimeiona jana.
Jakoyo, labda kabla hatujakamilisha, ulikuwa na swali kwa Davis na vile vile Amos la kisha wape zawadi tunapotoka.
Naam. Naam, kwanza wacha nianze na Amos.
Naam, kwa sekunde tu.
Kwanza nianze na Amos. Amos yeye mwenyewe ni defender, sio? Sema ni defender. Hebu niambie Amos. Ni mchezaji yupi wa Cameroon ambaye ameaga hivi majuzi, mchezaji ambaye amekuwa ni mwiba sana katika timu ya Cameroon na hivi majuzi ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 86 na alikuwa defender kama wewe.
Na alikuwa defender kama yeye.
Sasa hao madefender unajua lazima wajue wale ambao wamebobea.
Kunde.
Naam, Kunde.
Alhamdulillah.
Jo, nilikuwa tayari Emmanuel Kunde, sio?
Jina la kwanza? Kabisa kabisa kabisa. Emmanuel huyu defender kweli, madefender wote ulimwenguni anaujua yeye.
Na
Asante sana. Asante sana.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho upesi upesi hapa. Hebu niambie.
Njoo, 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 njoo.
Huyu kocha wa Kenya ambaye anaitwa sogea karibu, sogea karibu, usijali.
Sogea, sogea.
Patie microphone kwanza kushikia huko ukipokea zawadi. Unajua lazima ushikilie hivi alafu unamsalimia kaka Jose.
Unaona? Hata ukienda nyumbani usinawe kwa sababu mpaka kesho lala hivyo hivyo kwa sababu usalamiwe na kaka Joe, sio? Hebu niambie, yule kocha ambaye anaitwa Jacob Ghost Mulee aliwahi kuwa kocha wa timu gani?
Naam.
Harambee Stars. Safi.
Amepata, sio? Harambee Stars, sio?
Amepata, yes.
Na alipeleka Kenya AFCON, sio? 2004. Naam, keti.
Tunisia.
Naam, na labda ile swali letu ambalo pia tuliuliza katika ukurasa wetu wa Facebook ilikuwa ni je, Kabati Youth wanashiriki ligi ipi msimu ujao? Na ni NSL. Wamepanda daraja baada ya kushinda Division 1 Zone A kwa pointi 56. W zilikuwa ngapi, coach? 16, sio? Naam, na draw 8.
Naam.
Wale ambao wamepata swali hilo sawa ni Emily Chesang na Luke Awilo. Johnny ataweza kujuza jinsi utakavyopokea. Labda sekunde moja tu, coach. Matumaini yako kwa sekunde moja, sekunde moja. Sekunde moja.
So natumaini kwanza Kabati tutapata sponsor na tutapiga ligi fiti na tukue tu maintain ama tupande KPL.
Naam, asante sana, tunatakia kila laheri Coach Joe Mungai, Dennis Ndongo, Winga, sio? Na Fansugu, asante sana kwa kuja, Paul Mwangi na Amos Odhiambo, sio? Sky's the limit kwa Kabati Youth, sio? Biz biz, twende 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 twende. Asanteni sana kwa kutazama, tupatane makala yajayo ya Dunda Dunda. Biz biz, twende.
Nipe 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 not to be real, not to be.
Zipe. Nipe. To be. To be.
Who are we?
The bees.
Who are we?
The bees.